Jambo la kubonga, jambo la kubonga na Nairobi, Kenya, na jambo la kusema na wewe. Naongea na gangs. Hichi mnachokifanya leo kwa William Ruto mtakuja kuregret. Hata mkisema one time, mwacheni amalize one time yake. Juu mnaingia supermarket, mnaharibu, mnaiba, mnachukua vitu, mnachoma majengo, mnaharibu economy ya Kenya. Mimi nimesoma Tala Academy Nairobi. Mnaharibu uchumi wa Kenya. Hata aje kuchukua nani gava ya Kenya, bado watakuwa na mapengo za kulipress hayo yote mmeharibu leo. Hayo majengo mmeyachoma, hizo pesa mmeiba, hizo hasara mmetia katika nchi, uharibifu wote mliofanya Nairobi, aki mmeharibu. Hata achukue nani Kenya, you will suffer. Ni bora mumwachie Ruto amalize tano yake, kabakisha mbili, is it? Mwache amalize in peace. Ruto anaweza kuwa na plan nzuri, lakini nyinyi msielewe kwa haraka. Hata Magufuli alipokuja Tanzania tulimuona kama vyumba vimekaza, tukaona poa kwake, lakini after time Magufuli alikuwa better kwetu. Just give Ruto relax, rest, peace of mind, amalizie hizo miaka zake mbili, then Nairobi itakuwa na amani. Aki mkiendelea kufanya hizo maandamano Kenya, kuchoma na kuharibu, hata aje nani kutawala serikali ya Kenya, you people, you will suffer. Nairobi, I love you Kenya, lakini mnaharibu Nairobi yangu.